Mtu kama amekuita ambaye sio Muislamu futari, utaenda utakula kwake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja mwanamke Myahudi amemwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake. Mtume ameenda kula. Tena ilikuwa mwanamke khabithu, kaweka ndani ya sumu ndani ya mbuzi. Mtume alikuwa anapenda mbuzi kula ni mkono, kaweka ndani yake sumu. Mtume kachukua, wakati amweka mdomo, nyama ameongea sasa mimi na sumu, lakini tayari sumu ishafika mdomo. Mpaka imekuja hadithi nyingine Mtume anasema wakati anakufa, mazalat aklatu Khaybar tualimuni au tulimuni. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaenda kula kwao, madamu chakula yao ni halal, Muislamu umechinja, hakuna nguruwe, hakuna kitu haram na nini, unaenda kwa sharti ile kualika kwako hana yeye madhumuni fulani ataka kugawa Waislamu au kusaliti Waislamu, sio vizuri. Tena mfano ameongeza nyingine, kaja mtu ambaye sio Muislamu, akamwambia Uislamu tutakujengeni msikiti kama huu, je, tutakubali? Uislamu anasema naam, tunakubali. Mtu sio Muislamu ajenge misikiti kwa sharti kama kujenga misikiti hana dhamira nyingine ya kumuudhi Uislamu au kusaliti au kutawala. Sio vizuri. Kama hana dhamira hii tu ametoa sadaka yake, tunakupokea. Kwa nini? Anasaidia yeye, ni tauhidi ya Allah isambae dunia. Sio vizuri. Si kama amekualika mtu wa Muislamu utaenda kwake kama sharti hii nimeweka mimi, unaenda wewe una heshima zako, chakula halali, haina shida. Naam.